Mwili safi yenye haina makosa.
Mimi wangu utakuwa mweupe.
Mwili kila mtu anafanana vizuri.
Oh, haitakuwa nyeusi yangu hii.
Kila mtu anafanana vizuri. Itakuwa nyeusi. Sisi wote ni wazungu mbinguni.
Bila shaka. Asante.
Haya basi, itakuwa ni mchezo wa penalty. Sijui kama DJ uko na Shakira wakati wanajiandaa pale hii mapena. Mimi sijui kama uko pale na Shakira aweze kutupatia moja mbili, alafu sisi tusikie mautamu za mapena.
Patrick,
Mwenzangu, itabidi tumeingia pale chini tuweze kutazama hizi mapenalti.
bila shaka,
Kabla tujaingia pale, naomba
bila shaka moja kwa
Anasema Ingotse
tu tuwekee
moja
watashinda.
Shakira.
Nani? Timo.
Shakira huyu wakati ilikuwa na fainali kule ya dunia pale kule Afrika Kusini.
Kangai ati tumpatie scores.
Mwaka wa 2010.
Natumia hii afadhali ba.
Haya basi, tutakuwa tunaingia mapena. Tutachukua tu kidogo tuweze kupata mahali pa kuketi. Lewis Wanyonyi, nitakuwa naleta ya kwanza, unaleta ingine tukisonga.
Bila shaka
Kipa ndiye anaenda kupiga.
Anamwona huyu mwite Frank Bramwell, anamuuliza Lewis Wanyonyi, mimi ni yule Franco, sio Franco wa rumba, mimi ni Franco wa mchezo wa kambumbu. Anamwangalia pale Franco, anamwangalia pale Wanyonyi. Wacha tuone ni nani atakuwa anapeleka mwenzake nyumbani. Franco anashika magoti, anamwambia Mwenyezi Mungu, uliniumba na miguu ya kufanya kazi. Hii mguu haoni kama itakuwa ni baraka, lakini mimi sisemi kitu. Wacha tuone Frank. Frank anamwangalia Wanyonyi. Wanyonyi anajishika, ananyorosha miguu juu ya Mwenyezi Mungu. Anasema mimi hapa kifua nitulize. Anajishikashika. Frank anawekeza mpira chini, anamwangalia goalkeeper, anashika kwenye kiuno, anamwangalia, anasonga, anajiangalia, anawaza mzazie, anasema mwalimu wa kemia, mimi ndio Frank.
Wewe tuko kwa mapena bwana, ngoja.
Angalia Frank mita 2-3 nyuma, anamwangalia Wanyonyi, anasonga kule, anapiga kitu safi, anapiga kitu safi,
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ngotse kijana jezi nambari 10 mgongoni, kijana wa Sirigoi, ni zamu yake, mwite Abdalla Hamisi. Abdalla Hamisi dhidi ya goalkeeper mwite Fabregas. Tuone itakuwa namna gani. Anasimama Amsa Kimbo Kidala, kijana Abdalla anapiga maguu hatua moja mbili nyuma, anakuja
anamwacha goalkeeper akilala nje ya nyumba. Mimi sijapiga mchezo kwa carpet. Anaomba Mwenyezi Mungu, anasema jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu, nibariki, nibariki na maji. Anasonga kule nyuma, anamwangalia Lucas, Lucas anaangalia Wanyonyi, anasonga, anapapasa, anapiga kitu safi.
Tamu. Anakuja anashika ule mpira, anasema Mwenyezi Mungu nibariki nikatie kimiani. Acha tuone itakuwa namna gani. Kijana Asla, kijana wa Sirigoi huyu anaweka mpira chini kwenye kitovu cha penalti, piga hatua moja mbili tatu nyuma, anakuja Asla.
Ameficha vizuri sana huyu. Pole pole kama Mzee Kope. Anasema mimi ni yule mzoefu wa penalti. Anaangalia golikipa Wanyonyi na huyu anaitwa Wasike. Wasike Joseph yule wa Biblia anasonga mbele, anahesabu moja mita mbili, anamwangalia Wanyonyi, anasonga, anapiga kitu goalkeeper. Goalkeeper anaokoa. Goalkeeper anaokoa. Tena Patrick
Piga Patrick Kanga hii.
Ndio maana napenda mapema. Sikiliza penalti mtazamaji. Kata nzuri sana. Jezi nambari 14. Sikiliza penalti. 12. Sikiliza penalti. Sikiliza penalti mtazamaji.
Huyu jezi namba 14 huyu
Aya, kijana huyu mrefu.
kijana ambaye ni fundi pia wako ameleta, lakini unaweza mleta tu.
Sikiza huyu. Sikiza hii. Sikiza hii. Sirigoi. Sikiza hii ya Sirigoi. Anakuja, sikuza, anakuja, anapiga go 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 go. Tamu hii, tamu hii mwenzangu.
Ameleta kitu tamu sana.
Moja anaingia kama rizabu.
Anakuja kucheza na mtoto mdogo sana.
Ana huruma ya miaka 13.
Kana kaka dogo sana haka.
Miaka 13.
Miaka 14, 5, 6 hivi.
Naam.
Wacha tuone kama atajaza kamba. Sikiliza penalti. Sikiliza penalti mtazamaji. Na mimi kama kanga napenda mapema. Sikiliza hii. Jaza kamba. Anafunga penalti.
Ya neno namba 12. Mwite nani huyu? Mwite Peter Juma. Peter Juma. Yule ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Akamwambia Yesu kutuelekeze mbinguni.